Usitoe mkono mimi. Ni wapi? Nakuuliza ni wapi? Hapa ndio kwenyewe, si ndio? Hapa ndio hapa, si ndio? Sije kaa nyumba nyingine unipeleka mimi. Twende. Fungua mlango mbwa wewe.
Mama, taratibu kwa watu hapa.
Koma. Kwa hiyo umegoma kufungua mlango, si ndio eh?
Mama ndio huyu.
Mama, unataka nini kwangu?
Pumbavu, amka!
Ndio huku alikuwa ananileta, ananipa pesa na chips yai kila siku.
Mcharuko, mimi nakujua wewe.
Umeambiwa na nani jina lake? Au umeambiwa na mizimu ya kwenu?
Hamna, nilichanganya tu.
Mwanangu, nenda kapambane. Huyu ndio mumeo. Baba Kija, kwa heri.
Lakini
Alafu ukitaka kujua gereza limefananaje, nimuone mwanangu nyumbani.
Kazi moto. Si ulisema unataka kuishi na mimi? Mbona sasa ufurahii uwepo wangu kwenye maa yako?
hebu achana na mimi. Sitaki kusikia.
Halafu baby, tunakula nini? Si unajua nimetoka nyumbani sijala.
Una kiti mamu wewe? Eh? Mimi nafikiria masuala ya msingi unaweza ujinga. Acha masuala ya kitoto.
Sasa ujinga gani? Usiwa hivyo bwana. Ila si ni wewe ambaye ulikuwa unataka nije kulala kwako. Nami nikakwambia mama hawezi kuniruhusu. Leo nimeletwa kwa ruhusa ya mama, unaweza kulalamika.
Kwa hiyo
Leo nimeletwa kwa ridhaa ya mama, unaweza kulalamika.
hebu achana na mimi.
Mwanaume una shukrani wewe.
Halo.
Hello baby. Hapo ndani chumvi ipo kweli? Maana kumbukumbu zangu ni kama jana iliisha.
Ipo, asante. Ipo.
Ah, bora. Hebu nifungulie, niko nje hapa.
Eh?
Mbona una wasiwasi? Kuna nini? Unaenda wapi sasa?
Kazi. Huyu ni nani? Kazi moto nakuuliza. Mbele yangu ni nani?
Sasa unamuona usimuulize.
Wewe ni nani? Na unataka nini kwa mpenzi wangu?
Muulize mwenyewe.
Huna majibu?
Si umjibu au unamuogopa?
Huwezi kujibu? Unajikuta nani haswa?
Ulitaka nijione nani?
Yaani ni mtoto mdogo sana.
Unaweza ukaniona kwa umbile tu mtoto mdogo, ila mengine uyajui.
Yapi?
Ndio subiri uyaone.
Vipi baby?
Safi tu.
Kazi moto. Usiwe na hofu. Mimi leo nina raha sana. Kwa sababu ile changamoto ambayo ilikuwa inatukabili leo naenda kuitatua.
Ni changamoto gani hiyo? Kwenye maisha yangu mimi na changamoto nyingi sana. Sasa huyu sana uliokuwepo humu ndani.
Baby, leo nimekuja na kodi ili tuepushe usumbufu na mwenye nyumba. Tena safari hii nimekuja na kodi ya miezi 6 kabisa, ili sitaki wakusumbue mume wangu. Basi twende ndani nikakufanyia massage kidogo, maana naona hauko sawa. Sawa. Twende.
Unanumiza. Ovyo. Kazi. Huyu ni nani?
Na wewe ni nani?
Mary! Mary, hebu acha! Mary acha! Mary, tulia basi kwanza. Wewe Mary wewe. Mary! Tulia kwanza, tulia. Mary tulie. Wewe. Tulia basi baby, tulia kwanza. Mary, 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 piga wewe. Tulie. Basi, basi tulia. Wewe. Hebu nielewe basi. Nini shida sasa? Tulie. Unamjua huyu?
Kwa nini nifanye fujo nyumbani kwangu?
Basi, basi. Basi. Unamfahamu huyu? Unamfahamu huyu?
Kwani yeye nani?
Basi sitaki kelele. Sitaki kelele.
Kazi. Yaani nafanyia fujo leo unaona?
Hamna, hamna. Hamna. Samahani. Usogee huko. Mary.
Samahani mke mwenzangu. Hapa tunapigana kwa nini? Sisi tunajuana. Kuna mahali kuna tatizo. Hapo ndipo pa kuadhibiwa.
Unashangaa nini kazi?
Unashangaa nini?
Sikiliza kwanza.
Unashangaa nakwambia.
Ana, Mary. Nimesikilizeni basi kwanza.
Unashangaa nini? Unashangaa nakwambia. Unashangaa nini?
Mwacheni jamani, mwacheni.
Mtaniumiza sasa mimi.
Jamani, mwacheni jamani.
Niachie.
Mama, Mary. Mtaniumiza sasa, subiri kwanza mnisikilize na mimi.
Unataka kuongea kitu gani? Niache. Unataka kuongea kitu gani nakwambia? Na wewe niache huko. Unataka kuongea nini?
Hebu nisikilizeni basi.
Unataka kuongea nini?
Ana, Mary.
Unataka kuongea nini kazi nakuuliza?
Subiri basi kwanza. Sasa mtaniumiza Ana, Mary.
Ni bora uumie.
Na wewe. Wazazi tunapata shida kusomesha kwa tabu sana. Lakini saa za kwenda shule saa hizi wewe uko magetoni unapigwa miti. Fara wewe.
Hapana. Naombeni mnisamehe.
Wewe uko na mdomo. Uko na mdomo. Uko na mdomo.
Mama. Kuti unajua sana wewe. Wewe una mdomo nakuuliza. Shule saa hizi na kujisomea baadaye unisaidie mama yako na baba yako. Unakuja kukaa kwa wanaume sasa. Una wazazi? Una wazazi? No. Niache huko. Pumbavu wewe.
Mimi ni mchumba wake. Alinitongoza akaniambia kwamba atanioa niwe mke wake. Na hivi sasa nina mimba yake.
Hey!
Na mama yangu ndiye aliyenileta kwake.
Sasa wote naombeni mnisikilize. Hapa ni kwangu. Na vitu vyote mnavyoviona humu ndani ni vya kwangu mimi. Mpaka kodi ya hapa nalipa mimi. Sasa naomba wote mtawanyike mkiongozana na huyu kazi.
Lakini Ana, samani. Tukaongea tukamaliza tu. Na mimi nitajirekebisha.
Wewe koma, huwaga siuliagi matapishi maishani mwangu. Naombeni muondoke wake wenzangu. Yaani sijui hata mmempendea nini huyu kazi moto. Kwa sababu huyu kijana hajawahi kuwa na maisha hata siku moja. Labda hizo chipsi mayai na vichenchi. Tambueni mlikuwa mnatumia pesa yangu mimi. Sasa mnaweza mkaenda. Ondokeni, mnasubiri nini? Ondokeni kazi, beba na watu wako, ondokeni. Jamani, tokeni ndani kwangu. Mnajua nazipataje hizo hela mpaka nyinyi mna kazi ya kula kula tu kutumbua tumbua na mwanaume. Nendeni huko. Msikae kwa wanaume zenu kazi kudandia dandia mambo msioyajua. Fanyeni muende. Hamjui hela zinatoka wapi, hamjui mtu anafanya kazi gani, kutwa kudandia dandia tu hela za watu.
Madamu ana samani. Labda naweza kuingia ndani kaangalia kile ambacho ni cha kwangu niweze kuondoka kwa amani.
Zaidi ya simu yako ya mkononi, sidhani kama kuna kitu kingine unamiliki cha pesa yako wewe. Ila nakuruhusu ukakague kama kuna cha kwako, uchukue uondoke nacho.
Ulikuja na mabegi kabisa. Ah, nendeni. Niondoleeni kiwingu hapa nyumbani kwangu jamani, muende. Nenda mwana kwenda. Mkataa pema pabaya panamuita. Utanikumbuka wewe.
Asa baby, huku tunaenda wapi?
Wewe unisikize mimi. Hii safari mwisho wake ni kwa mama yako.
He, kwa mamangu tena?
Yeye kwa mama yako.
Unaenda kuongea na nini sasa?
Najua mimi. Hey Mudi. Hey, Mudi bwana ni rafiki yangu sana. Na tumesaidiana vitu vingi sana. Ah, Mudi, wewe uniambie uko wapi? Ah. Sawa. Mimi nakuja hapo. Tuondoke. Mr. Mudi. Mudi. Mudi vipi?
Safi.
Naona mambo sio mabaya.
Karibu.
Mudi bwana. Naona moja moto moja baridi. Mambo moto moto.
Kazimoto.
Yeah?
Mbona na mabegi, viatu?
Ni kweli lakini tutazungumza. Nimekuja kwa ajili yao, kwa hiyo tutaongea. Ila naona mambo sio mabaya. Jua lote hili basi. Hauna mhudumu hapa?
Hebu tuzungumze, maana nina kikao na Vunja Bei saa 10 kamili.
Vunja bei? Hamna bana. Ai, sio umekuwa mtu mkubwa sasa hivi.
Usikalili maisha. Twende kwenye point.
Ah, ni kweli lakini muda wa mwaka jana nakumbuka ulipokuwa unakwama, ulikuwa unakuja kwangu na kusapoti, ulipokuwa umeyumba kidogo tunasaidiana. Umesahau bwana Mudi?
Mbona unataka kunilazimisha kukumbuka mambo ambayo Nishaanza kuyasahau muda mrefu sana.
Hii tabia yangu hii.
Imekugharimu licha ya mimi kukuonya kila siku.
Shemeji, mbona unaongea maneno makali kwa rafiki yako?
Wewe ni nani? Ukikaa kimya utakuwa umefanya jambo la busara sana. Vinginevyo nitakufukuza hapa.
Bwana Mudi, ndugu yangu unanisaidiaje?
Wa kwanza kuchelewa kuamka kila siku. Wa kwanza kukataa kufanya kazi kila siku. Wa kwanza kulelewa na mashangazi. Na wa kwanza kupenda wanawake wazuri ukiwa huna pesa.
Mudi, unakumbuka ulipokuwa kijijini ukaja mjini? Nilikusaidia, ulikuwa unaishi kwangu, eh? Ulikuwa unakula chakula changu, ulikuwa unavaa nguo zangu pia. Sasa Mudi, yote umesahau ndugu yangu.
Naomba nikushauri jambo la msingi sana. Rudi kijijini, alafu nitakupokea tena. Utakaa kwangu kwa miezi 6 kwa gharama zangu mimi. Kisha utaendelea na maisha yako.
Huu ni ukatili ndugu yangu. Huu ni ukatili Mudi. Huwezi kunifanyia hivyo.
Unaitwa nani?
Naitwa Mcharuko ndo jina langu.
Unasoma?
Ndiyo, kidato cha 4.
Una ndoto ya kuendelea kidato cha 5?
Hapana, nataka kuolewa na Kazimoto.
Wote hapa naona akili zenu zinafanana. Sioni wa kumsaidia hapa.
Mcharuko, wewe una akili wewe? Mimi nilikuwa nataka nikuoe.
Haya ni maneno yako kila mara kama wimbo wa taifa. Leo umenigeuka. Mungu atanilipia.
Tulia, usilie Mcharuko. Nitakuchukua, nitakupeleka kwangu. Nitakufanya kama mdogo wangu. Utafanya kazi za nyumbani pale mpaka utapojifungua hiyo mimba ya Kazimoto.
Hiyo dharau, hiyo dharau Mudi. Yaani umchukue mpenzi wangu mbele ya macho yangu mimi. Hiyo dharau Mudi, haiwezekani. Hiyo dharau.
Kwani nimefanya nini?
Yaani mpenzi wangu. Umeamua kumchukua mpenzi wangu, si ndio?
Mbona umemkana mbele yangu? Siwezi kukusaidia kwenye hakuna.
Kazimoto, unataka kufanya nini? Ipi hicho unachotaka kukifanya? Umefikiria mara mbili mbili? Acha utoto kazi.
Siwezi kubali. Siwezi kubali. Yaani mbele ya macho yangu mchukue mpenzi wangu. Siwezi kubali.
Kazimoto, wewe si umenikana mbele ya rafiki yako? Tena umenikana na mimba yako. Sasa kosa la Mudi ni lipi? Kunisaidia mimi na mimba yangu nikakae kwake? Kwani akinichukua nikakae kwake kipi kitakachoharibika? Mwanaume huna shukrani wewe.
Tulieni. Hapa tulipofikia inatosha sasa. Kazimoto, naomba mchukue mke wako na muondoke ili niendelee kutumia.
Twenzetu. Tuondoke. Tuondoke.